Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kumulika taarifa zetu ndani ya BAMBIKA Media 254 awamu hii. Na mtazamaji, kutokana na hatua ya mamlaka ya kudhibiti kawi hapa nchini Kenya, nazungumzia EPRA, kuweza kutangaza upya bei ya mafuta hapa nchini Kenya. Sasa Wakenya kutoka maeneo mbalimbali wameweza kutoa hisia zao na wengi wameonekana kumlaumu Rais William Ruto akisema kwamba hakuna kitu ambacho amefanya. Kulingana na Wakenya ambao wamezungumza baada ya bei mpya ya mafuta kuweza kutangazwa, ambapo tumeweza kushuhudia EPRA imeweza kupunguza bei ya petroli kwa shilingi 5 pekee, na wakati ambapo bei ya diseli imeweza kupunguzwa kwa shilingi 2, nayo bei ya mafuta taa ikiweza kupunguzwa kwa shilingi 4 peke yake. Sasa Wakenya kutoka maeneo mbalimbali wamesema kwamba hakuna kitu ambacho serikali imeweza kufanya, baadhi yao wakisema kwamba serikali ilifaa kuweza kupunguza bei hiyo kwa shilingi zaidi ya 40 badala ya shilingi 5, wakisema kwamba hakuna kitu ambacho wamewasaidia Wakenya. Hayo yanajiri wakati ambapo tunajua vizuri kwamba sasa bei ya mafuta imeweza kupunguzwa kwenye ulimwengu mzima, ambapo sasa Wakenya wanasema kwamba itakuwaje bei ya mafuta imeweza kupunguzwa ulimwengu mzima na hapa Kenya bei inapunguzwa kwa shilingi 5 peke yake. Ningependa tu kuweza kupata hisia zako na maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba Rais William Ruto ama serikali ya Ruto ilifaa kuweza kupunguza bei hii kupita ama zaidi ya shilingi 40, ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii?